Meg at Home hapa, natumaini wote mtakuwa wazima wa afya. Basi leo hii nitakuwa naandaa fileti za samaki. Karibu tupike. Mahitaji yangu kama unavyoona, nitatumia samaki aina ya sato. Hizi ni fileti za samaki, hazina mifupa, hazina ngozi, kwa hiyo ile ni minofu tu ya samaki, wameondoa ngozi, wameondoa mifupa. Kwa hiyo mara nyingi unaweza ukaona fillet ukawa unajiuliza ni jinsi gani ya kuzipika hizi fillet, lakini leo hii basi nitakuonyesha jinsi ya kuzipika fillet za samaki. Kwa hiyo nitatumia hii aina ya sato, nitatumia yai moja, nitatumia unga wa ngano, nitatumia bread crumbs, hizi ni za kusaidia wakati nazikaanga ziwe crispy. Vile vile nina viungo mbalimbali, na pilipili, na vitunguu saumu vya unga, chumvi na maziwa. Haya maziwa nitatumia kuchanganyia na yai. Basi endelea kutazama uone jinsi gani nitazikarangiza hizi fileti za samaki. Kwanza kabisa nitaanza kuweka viungo katika michanganyo yangu. Kwa hiyo samaki wangu huyu nitamwekea hii vitunguu saumu vya unga. Kwa hiyo unamnyunyuzia vitunguu saumu vya unga kidogo. Unahakikisha pande zote mbili zimekolea vizuri. Na kama una vitunguu saumu vya kawaida vya kutwanga pia unaweza ukatumia, hii tu ni kurahisisha. Nitaweka chumvi kidogo. Kwa hiyo ni kuhakikisha kwamba hii fillet yako inakuwa na ladha pale mtu anapoila. Kwa hiyo hivi ndio viungo ambavyo nitavitumia kwenye fillet hii ya samaki. Alafu nitakuwa na mchanganyiko wangu wa hii ambazo ni bread crumbs. Hii ni chenga za mkate tu hizi, unaweza ukazikuta kwenye supermarket. Kwa hiyo hizi chenga za mkate nazo nitaweka chumvi kidogo. Na kama umenunua kwenye supermarket uziangalie, kwa sababu nyingine zinakuwa zimeshawekwa chumvi. Kwa hiyo inabidi uangalie kama zimeshachanganywa na chumvi, hamna haja ya kuweka chumvi. Pia nitaweka pilipili kidogo. Kwa hiyo ni uamuzi wako mwenyewe jinsi ya pilipili unavyopenda. Kwa hiyo pilipili nitaweka tu kwenye bread crumbs ile ya juu ambayo ndio itakava hizi fileti zetu. Kwa hiyo nimeshachanganya viungo vyangu. Kinachofuata ni yai. Kwa vile nina vipisi viwili tu vya samaki, nitatumia yai moja. Na kwenye hili yai nitachanganya na maziwa kidogo. Hii inasaidia kwamba mchanganyiko wako wa yai uweze kuchanganyika kirahisi. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi nilivyochanganya na maziwa, yai limechanganyikana vizuri kwa urahisi. Kwa hiyo yai langu liko hapa. Kinachofuata ni kuvichanganya hivi vitu. Kwa hiyo inabidi kuvipanga kabisa hapa, usije ukakosea mpangilio. Kwa hiyo kwanza kabisa tuna samaki ya fillet. Kinachofuata unampaka samaki wako kwenye unga ngano. Ukishamtoa kwenye unga ngano, anafuatia ni yai. Kwa hiyo ukipanga vitu vyako hivi inakupa picha kamili ambayo inakurahisishia usije ukajichanganya. Sasa ni wakati wa kuanza kuchanganya samaki wetu, na hii ni kama ninamkava na unga ngano, mayai na bread crumbs ili wakati wa kuzikaanga ziweze kuwa crispy. Kwa hiyo wakati nachanganya hivi, mafuta yangu yako jikoni yanaendelea kupata moto. Kwa hiyo kama unakumbuka mwanzoni tulishampaka viungo samaki wetu, kwa hiyo viungo vimekolea vizuri. Baada ya hapo utamweka kwenye unga ngano, kama una gusishia gusishia unga ngano, na unga ngano unasaidia mayai yaweze kushika vizuri. Kwa hiyo ukishamwekea kwenye unga ngano, kinachofuata ni mchanganyiko wa mayai. Kumbuka kwenye mchanganyiko wa mayai tuliweka nini? Na maziwa. Kwa hiyo maziwa yanasaidia lile yai liweze kuchanganyikana vizuri. Unaweza pia ukaweka maji, lakini uzuri wa maziwa nao unaongeza ladha zaidi. Kwa hiyo mchanganye vizuri kwenye huu mchanganyiko. Ukishamtoa kwenye mchanganyiko wa mayai, unaona jinsi alivyochanganyikana vizuri. Unamweka kwenye hizi nani chenga za mkate. Kwa hiyo hizi zinaitwa bread crumbs.
Unaweza ukakausha mkate wako au ukazinunua supermarket. Na hapa tuliweka pilipili kidogo ya unga na chumvi kidogo. Lakini kama umenunua supermarket unaweza ukakuta imeshawekwa viungo. Kwa hiyo unaweza ukaona fileti yangu imekava vizuri na mchanganyiko wa mayai, unga ngano na chenga za mkate. Kwa hiyo naendelea ya pili. Hizi fileti za samaki zinakuwa zina faida nyingi kuliko samaki wa kawaida. Sababu unakuta ile ngozi ya samaki inaweza ikawa na chemical. Kuna hii chemical inaitwa chemical ya mercury. Inapatikana kwenye baadhi ya samaki. Kwa hiyo ile chemical inakuwa kwenye ngozi ya samaki. Kwa hiyo kama unaweza kununua hizi fillet zinakuwa zina ubora zaidi kuliko samaki wa kawaida. Na unaweza ukanunua samaki wako wa kawaida ukatoa ngozi. Kwa hiyo vovote vile. Lakini kusema ukweli, kangozi ka samaki kana ladha yake. Kwa hiyo hapo ndo unabidi unaamua kimoja, afya au ladha. Lakini kwa kuzikaanga hivi na huu mchanganyiko wa mayai na chenga za mkate inasaidia kuongeza ladha ya hizi fillet. Na pia huna haja ya kudili na mifupa. Kwa hiyo kama ni unawapa watoto inakuwa ni vizuri, hamna haja ya kuhofia kwamba watakabwa na mfupa wa samaki. Kwa hiyo hizi ndo faida za fillet za samaki. Na hapa ninatumia aina ya samaki wa sato. Kwa hiyo mchanganyiko wangu uko tayari, nasubiria mafuta yapate moto alafu tutazidumbukiza. Sasa baada ya mafuta kupata moto ni muda wa kudumbukiza fileti zetu hizi. Na samaki zinaiva haraka, kwa kati ya dakika 5 dakika 10 samaki zako zitakuwa tayari. Unaweza ukazigeuza upande wa pili, ukaziacha kidogo na zinakuwa ziko tayari. Kuona kwamba samaki zetu vile vikorombwezo, mayai, unga ngano vote vimeshikilia vizuri, havipukuchuki. Kwa hiyo ile unga ngano imeweza kushika ile mayai vizuri na yale mayai yameweza kushika zile chenga za mkate. Kwa hiyo unaweza ukaona vote vimeshikilia kwenye fillet yako vizuri. Unaweza ukaona jinsi rangi yake ilivyokuwa nzuri, na baada ya upande mmoja kuiva vizuri niligeuza upande wa pili, na samaki zetu za fillet ziko tayari. Kwa hiyo hizi ndo fillet za samaki aina ya sato. Na kila unaweza ukapata fillet za samaki mbalimbali, sio lazima awe sato, ni wewe mapenzi yako. Unaweza kukuta aina mbalimbali za samaki zinakuwa na fillet. Kwa hiyo kutumia mayai inasaidia kuongeza ladha kwenye zile fillet. Pishi langu la fillet za sato liko tayari kama unavyoona. Hizi ni fillet za sato na nimetumia mayai kuzikaanga ili kusaidia ladha na pia kuzifanya ziwe crispy. Ndio maana nimetumia unga ngano, nimetumia chenga za mkate. Hiyo yote ni kuongeza ladha katika fillet hizi za sato. Fillet hizi unaweza ukala na chipsi, unaweza ukala na ugali au hata ndizi za kukaanga. Basi kama una swali lolote uliza kwenye comment, na kama umependa usiache kulike na kushare na marafiki zako Instagram, Facebook au share nyumbani na familia yako. Bye bye.